Sasa at least ungeenda huko nje, hata uende ununue huko nje.
Haikuwa ikuwe hivi. Haikuwa ikuwe hivi.
Wasichana wao ununuliwa by the way, unasikia?
Ona, cheki. Haikuwa ikuwe hivi.
Eh?
Ona, cheki, come.
Huh? Kukusikiza nini? You lying on me like all this while for 2 years.
Acha, cheki.
For 2 years.
Haikuwa.
Like you're not even ashamed of yourself.
Ah, cheki, sikiza.
Eh? Oh, hata usinishike, usinishike.
Nisikize sugar. Sugar, cheki.
Huh? Usinishike.
Sa, ona sugar.
What is your sugar? Me, oh, so mimi ni sukari, si ndio?
Ah ah. Sikia. Sometimes kusikia ni poa.
Ah, leave me alone.
Nisikize man.
Ah, niache.
Cheki. Ona.
The father is still alive, but we don't know where he is. But when my mom died, aliniachia nyumba, but the documents mimi niko nazo.
Ni mzee bado alibaki na documents.
Ni mzee bado ako na document. Right now my mother is no more, so wao ndo kusema kwa familia. And to make the matter worse, whenever my father is, they control him like kama remote.
They control your father.
Yeah. I need to focus to just to make sure the house haijaenda na my step sisters, because ikienda sina anything, like I will be left with nothing. About the boyfriend, imeishi hapo.
Hello guys, hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kituo Smart KE TV and the team and the family. Now we are here, tuko na mwanadada hapa. Nilisahau jina yako kidogo. Sijui tukuite nani. Jambo.
Nzuri.
Unaitwa Morine. Morine, I'm sorry for what happened. Na pia umesema tunaweza ongea kidogo wakati tumekufuata pale mbio, akasema tunaweza ongea kidogo, but tukitaka kuongea na wewe this guy has go around. Na mi ningependa tu kukuuliza tu maswali kidogo. I know ume feel hurted, si kweli?
So much.
Umehatika sana and I will say sorry for that. Na mi ningependa tu kukuuliza Morine, usidanganye. Me I like being honest to someone na pia akuwe honest kwangu, na tuambiane tu ukweli. Huyu jamaa mmeishi naye muda upi?
Okay, the guy tumeishi naye for 2 years at my mom's place. Niliachwa hiyo nyumba na mamangu. Unfortunately, she's not here with us. She died.
Mama ako wapi sahi? Mama alikufa.
Yeah, she died.
Okay, sorry for that. So alikufa sababu gani?
She was sick and she died.
Hivyo tu.
Yeah.
Hamkujua what is the reason?
Yeah, we never knew.
You never knew. Alikufa ukiwa na miaka ngapi?
I think I was 20, 20, 20. Yeah, I was turning, I was 19 turning 20. Yeah.
Now you are how old?
23.
Now you are 23. So tuseme mama alikufa like 4 years ago.
Yeah.
Ama 3 and a half.
3.5, yeah.
3.5 years ago. So ningependa kuuliza tu maswala mbili tatu. Sa huyu jamaa, what is the problem between you and him?
Okay. The guy, we were dating. In fact, we were lovers. And I trusted him. Like, sikuwa expected as a go out with my sister. Because I expected he's the one mwenye atanisimamia. Because right now I really need a partner because I'm going through a lot in my family. There is this conflict that is ongoing. Yeah, kurithi, like properties.
Properties zenu, eh?
Yeah. So after my mom died, my father remarried a wife. A wife came with children. So I have a big sister. And kwetu tuko watatu. I, Mary, and a brother. So we are three. And my brother is not even mentally stable right now.
Walimfanyia kitu mbaya ama yani kichwa yake si nzuri?
Yeah. Kichwa yake si nzuri. Right now he's suffering. Tumejaribu kumpeleka hosi and is not coming well. My sister ndo huyu Mary has cheated with my husband or my boyfriend, my ex. Yes. And right now the big sister huyo mwenye anakuja na huyo mama, huyo mwenye alikuja na my mother, my stepmother, she's coming. She live in US and she wants the property.
The sister. So your sistako mwenye walioleka, babaka alioa bibi mwingine.
Yes.
So kati alioa bibi mwingine alikuja na watoto wakubwa.
Ndio.
So mmoja ako US.
Moja kwa US and she want to claim the property. Anataka kurithi. So she wants me out of my mother's house because
Anataka kurithi nini sasa? This lady mwenye alikuja na mama yako.
Juu Anasema my mom is, she's not there anymore and we are not part of the family. Wao ndo wako. So she wants the property, she want the house.
So kumaanisha this lady, hii familia ingine yenye ilitoka kwa mama mwingine wanakunyanyasa.
Ndio.
They want to snatch this property from you.
They want to snatch the property from me because I'm the only outstanding. Na mi ndo nimesoma kwetu. Ukiangalia Mary hajasoma, alikataa masomo. So my father decided that I'm the one going to take care of the house. But right now my step sister, she want to claim the house ikwe yake.
The other sister.
Yeah.
Na saa hizi venye tunaongea hivi, where is your father? Babako ako wapi?
My father, I don't know.
You don't know baba kujua kwenye alienda?
I don't know.
Na mama, na huyu mama mwingine?
The stepmother akona wako huko majuu na huyo sister. So I think wanachocheana wakuje, they come and take the house juu wako wawili and they believe venye sasa mamangu hayuko, so they believe they can win kwa koti. Yeah. They want to claim the house.
Sasa huyu jamaa ulikuwa unataka kusupport nini? Because you have been saying that you was expecting this man akusimamie. Ulikuwa unataka this cheater huyu wako akusimamie nini?
So me having this man, I thought he was so mature. I never expected that he can do something like that. So I needed him to stand out. When someone has a husband and maybe
Someone to lean on.
Yes. I believe I can fight back. In fact, I wanted to take him to my stepmom this year, December, but right now, I don't believe that will happen. And now, sasa nimeachwa peke yangu. I need to fight with the heartbreak. I need to fight with my sister, and she's coming back soon to progress the claiming of the house, arithi, and I'll be left out.
So who has the Document of the house? Eh? Before maybe nikuulize maswali zingine. Is the same house you are staying in?
Yes.
Who has the document of the house?
The documents.
Ziko na nani? Ziliachiwa nani? Ama nani aliandikwa kwa ile urithi ya mzee?
The father is still alive, but we don't know where he is. But when my mom died, aliniachia nyumba, but the documents mimi niko nazo.
Ni mzee bado alibaki na document.
Ni mzee bado ako na documents. So the father Na sasa mimi
Na sasa wewe haujui ziko na nani? Labda ziko na the other family.
And maybe that is where they want to come back and claim the house because they know they have the papers.
So lakini si vitu document kama hizo zinaandikwanga mtu anaitwa next of kin. Maybe umefuatilia ukajua who was written there as a next of kin ama?
All I know, like my father alikuwa ameandika my mom. So my mom Passed.
Passed.
Na sasa my mom told me, aliniachia like na mdomo aliniambia from today on wewe ndo utakuwa Wewe ndo utakuwa.
Wewe ndio utabaki. Ndio ukaweza Kuachiwa hiyo nyumba mnaishi sasa. So you have been staying with this guy.
I've been staying with this man in our house, the one that my mother left behind.
So in short, what do you want? Because I see you really need a lot of help. You need her help. So what do you want from here onwards?
Right now, I don't want to do anything with him.
So hutaki Kutaki kureconcile na huyu mzee tena?
I don't want. If kama amecheat once, he can, hakuna kitu inaweza mzuia kucheat twice and thrice. So he will also cheat. First of all, amenicheat with my own sister. So he can do anything.
Mpaka sister yake amekuthreaten.
Even my own blood. Oh my
Amesema anaweza kuja akumaliza ama akufanyie kitu mbaya.
Yes, that is the worst part. Like amemkoroga kwa kichwa, even my own sister hataki kuniona kama familia yake tena. And the reason, even my sister hajui what is happening with the step sister and the stepmother.
So, Kama ningependa kuuliza, do you think these other your brother unasema hayuko mentally fit?
She's just there.
Na hii kitu ya kukosa kuwa mentally fit labda ilianza lini?
Immediately after my mom died, I think akakuwa unstable without ni hiyo shock, like mom is no longer.
Akakuja hivyo
But sasa imekuwa so excess, even we have tried a lot, but it's not coming well. So
But when such a kind of a thing zenye zina happen, what comes in your mind? Unaweza kuwa kwa nyumba umepoteza simu, Na useme labda Kitoa alikuwa pale, Makasi akakuwa pale, Namu akakuwa pale. So kama simu yangu imepotea, iko with these three people. So as an example, that is an example. So after all these things then zina happen, what comes in your mind?
Right now, I need to focus to just to make sure the house haijaenda na my step sisters, because ikienda sina anything, like I will be left with nothing. About the boyfriend, imeishi hapo. I just need to learn how to move on.
So how venye hao watu wanakuthreaten, step gani wewe umetake? Maybe kuna step umetake, umesema if it happens like this and this, let me prepare myself to this and this, or how I can handle this situation.
Okay, I have tried involving the lawyers and all that, but without the documents,
Wanasema you are nothing.
Yeah, it would be hard. And of course, they are claiming for a lot of money for them to stand out, And they don't have the money at the moment.
And they don't have the money. So Wacha tutaomba tu Mungu. I think everything is gonna be good. And before we continue like with some questions, I will give you like 10 minutes, kwa sababu unasema kuna mambo yenye yanaendelea si poa kwa upande wako, ama without giving you that 10 minutes, naweza tu kuadvise kitu kimoja. According to the situation sasa venye iko, remember that your life might be in danger. First thing, unasema since mother aondoke, this guy kichwa ilienda, haiko sawa, si ni kweli? From there sister yako saizi mko tu watatu, sister yako ameanza kukuchimba chini ya maji, so kumaanisha umebaki peke yako saizi, haujui babaka ako wapi.
Yes.
Aya, umesema the other family, madamu ako US na mama yake haujui ako US ama hayuko, you never know, haujui penye yako. So the thing is here, you need to focus.
Yes.
Tafuta watu wa familia wenye wako karibu. Huyu madamu huyu sister, the other sister alikuwa anakutishia ama mna communicating naye?
No, the sister, she always text me like a harsh messages. She says she's coming back, and right na akirudi, it will not be for good. She's coming to take what is hers. They are saying like right now my mother is no more, so wao ndo kusema kwa familia. And to make the matter worse, whenever my father is, they control him like kama remote.
They control your father.
Yeah. So whatever they say, my father follows. And my mom, she's no more to fight for us. So we are left like that.
So this guy mwenye
And apart from my sister, badala my sister kuja hapa, we fight back. She just claiming coming back behind my scene to take my boyfriend, which I think is unnecessary as we speak.
So huyu jamaa akienda Naivasha alikuambia anaenda Naivasha?
Aliniambia naenda job.
Alilala nje.
Alilala and then before the day ishe, alini text, alini call.
Akakuja.
In fact, he called me and he told me something has come up na pesa zenye alikuwa amebeba hana. So I need to help him with some money. And then I asked him, "Unataka pesa ngapi?" And he told me 50K.
Hakuambia exactly kitu anataka kufanya?
Hakuniambia because I love him and I trust him, so I knew maybe ni mambo yake ya kikazi. So mi nilimtumia definitely because I do, nikamtumia 50K.
50K.
But mambo ya Hakurudi.
Hakurudi hiyo siku.
So mambo ya Naivasha sikujua alikuwa ameenda na my sister. Na hiyo mambo anasema ya Deno, I know that is lies. Those are lies.
Hiyo ni uongo sababu wamediscuss Deno atadiscuss ataingilia aje mambo.
He's lying. He's lying. So anataka kutumia Deno akuwe kwa picture, but he's lying because at first hakuwa ameniambia nenda Naivasha. And now ananiambia eti alikuwa amewapeleka.
Na hakukuambia ameenda Naivasha.
And Deno na hakuniambia naenda Naivasha. And now ananiambia Deno ndo alikuwa na text my sister. And ukiangalia hizo messages zinasema tu kweli. They are talking. Like mimi na Deno hatuwezi date ndo aniambie eti you are dating my sister, you see. So I think he's lied. Yeah, hivyo tu ndo itakuwa like it will be just
You really need some help. So I think I'll give you like 2 minutes labda.
You have any message maybe to the guy? The camera is here. Maybe kuna message to the guy, ama maybe kwa familia inakusumbua, maybe you just want to send the message to them, maybe to your dad, maybe bado unasema mamako hayuko, maybe unaweza tumwambia kitu kwenyako, labda anakusikia. Anything you have, the camera is here, just relieve yourself. Mwingine alisema tatizo kusolviwa kidogo, ukishare na mtu kitu uko nayo iko a half solved, yani kuitoa tu iko half solved. Labda mtu atasikia pale na aweze kukusaidia. I give you on the camera, director sio ananiambia the camera is here, unaweza tu angalia uone itakuwa namna gani, si ni kweli? Yeah, asante. Hiyo tu kamera nimekupea dakika moja tu ya kujiexpress. Karibu.
So, to you people, I'm so sad right now. Like everything that has happened, it has happened so fast. And I'm going through a lot. But what I can encourage you, as a victim, I'm so hurt. Trusting in someone, make sure you put your trust in someone that you believe will help you, not a man that will bring you down. Right now, it is over between me and my boyfriend. He cheated me with my sister. So what I can encourage you, please do not take a man inside your house and cater for everything without him not doing anything to your life. Make sure that whatever you do adds value to your life. And to my sister, maybe someday I will forgive you, but right now my heart is so heavy. And I believe one day you'll come to realize a mistake that you did. Yeah. Yeah. God will be in control in everything. Yes.
Okay, it's okay. So, what are your plans? Ukitoka hapo una plan kwenda wapi labda?
I'm planning to go to my house and chill and cry until I'm relieved.
Don't go and cry. Don't go and cry. Just look for a place, go and enjoy yourself. Upunguze stress. Do you work?
Yes, I do work.
No, you do work.
Yeah. But I work online.
So you work online.
Yeah, I have a business that I run online.
Si online mbaya. Me, I fear ladies who say that they work online.
I know. It's just a business.
It's just a business. So I think umejiexpress kwa kila kitu. Anything left behind yenye maybe umesahau?
I think I'm okay.
You are okay.
I'll be just fine. Right now I'm not okay, but I think I'll be fine.
So hii mambo ya huyu sister yako labda ama this other family kukudisturb, usichukulie mambo lightly. I have been solving a lot of cases like this one na hata inaletanga maafa. And according to me venye naona umebaki peke yako. Because first thing, remember that your sister is threatening you because of a man. Si ni kweli? And the other family is threatening you because of this property.
Property.
And is the house you are staying in. Umenielewa? So imagine hawa watu sahii wamekuja na they have decided kutoka kwa hii nyumba. What will you do? No, I will go. Mzee, baba yuko hapo. Unasema hujui baba ako wapi, and these other family are controlling him like a remote. So it will not be easy to you.
Yes.
So first thing, enda tu ukae chini, tafuta marafiki rafiki, but still unaweza tutafuta, tunakwanga, we can handle your case, tunaweza fanya 1 2 3, but if only you need us. But if you don't, pia hatutakangi kujinvolve kwa mambo yenye labda hayatuhusu. But in case of anything utatuhitaji, my number is on the screen tu here. Utachukua tu namba kwa hii video tu hapa, utachukua namba, still you can contact us. But so the other sister ni mkubwa kwako, mwenye ako majuu, hata kama walikuja na hii familia but ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Walikuja wangapi?
Walikuja wawili.
Walikuja wawili. Na the family, tuseme your family, uko na maauntie, mauncles au wengine cousins, wanasema nini kuhusu neno lenyewe?
Oh, walijiondoa. You know about the family, like the least nowadays, the least you can do is involving yourself in family matters whereby right now auntie yako hawezi taka kukuona ukiprosper. You see?
It's true, it's true, yeah.
Yeah. So right now kusema eti naingiza hapo eti masista sister za mamangu, brothers zake, it won't help because they will come to ruin whatever imebaki.
At first place hawakuwaitaka kuona mamangu akiprosper. So tell me why. Itakuwa reason gani yenye watataka mimi kuona nikisucceed in life?
They can't.
They don't have any reason.
So, no,
as we speak, mambo ya auntie na ma
Mambo ya auntie na uncle, so they are no longer with you anymore.
No, they are not.
They are not. So don't involve with them because it might be a very big deal na ujipate tu labda umehatarisha maisha yako for nothing. Try to involve people that wenye unaona wanaweza kusaidia. Siku hizi wanasemanga familia si lazima ikuwe ya damu. Familia ni wale watu wa karibu yako na ni marafiki na wanaweza kusaidia.
Marafiki, yeah.
Pia ukiwa na wale marafiki, angalia wale marafiki uko na wao. Wengine wanaweza hata tumwa. Umenipata? You are still young. 23, you are still young. Nasema uko 23? You are still young. So the other thing ningependa kukuuliza, sijui imekuwa gani kanipotea kidogo. Imenipotea kidogo. Okay. So you just work online?
Yeah.
No another job?
No any other job.
So kama hii mambo imetokea, so I don't know you with this guy itakuwa namna gani, cause pia unaweza muinvolve akuwe anatumika. Umeniget? Cause sister yako sahi umtrust. You never know, sister yako maybe ameshikana with the other family, you don't know. Si ni kweli? Na ukiona ako against you, she might.
She might be, yeah.
Sasa hatuwezi jua itakuwaje, but from there labda tutaachia Mungu. Tutaachia Mungu, na mimi kitu nitafanya, nitaongea kwa watu wangu hapa, watakuombea. They will pray for you, but anytime maybe you need us, our number is on the screen venye tu nimekuelezea. Si ni kweli?
I just find people, yeah.
Yeah, so another thing, labda uko na kitu
Kasi nyinyi, singejua kweli leo, singejua I have a backbiter in my life. That is my own boyfriend, like the person that I've trusting for the last 2 years.
The man you have been trusted, yeah.
2 years si kidogo, unajua mtu
2 years ni mingi, 2 years ni mingi.
In fact, tulipatana time yenye I was 21, like hata sikuwa exposed. Me giving him everything. I was even planning to, like, we have a to prosper, unaona, to have a good future and all that. But sasa imekuwa shattered within minutes.
Sasa this guy anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi ya kutravel. Yeah, that is why hata akiniambia anatoka sikuwa na shida.
Hiyo kazi ni nani amemconnect?
Ni mimi nilimconnect because nilimconnect kwa sababu I feel like time alikuwa na tukipatana yeye hakuwa na job and I feel like a man hafai kukaa kwa nyumba, so I decided to talk to my friends because sometimes unajua mkipatana na marafiki mnapata that chance of talking and then unapata chance.
Nilisikia ukisema ni wewe.
At least one of my friend told me that his father, he need a driver.
So ukamconnect.
Nikamconnect. So he has been traveling, yeah.
But nilisikia akisema yeye ndiye alikuwa anawadrive. Nilisikia akisema.
He has been driving people. Yeah, alikuwa driver, yeah, personal driver. So amekuwa akiwork vizuri na most of the time hata akienda alikuwa anarudi na akienda ataniambia ako hivi na hivi na hivi and we used to talk.
But hiyo siku he never told you anything.
That day he just called me to just ask for money.
For money. Aenda alishe sister yako.
Enda alishe sister yangu.
But it really hurts.
It hurts. Ukimagine huyu msee ulikuwa unambuy hata nguo, everything. In fact, you are even surprising him other than ikuwe vice versa.
Analala kwa nyumba yenu.
Analala kwa nyumba yetu. That is the worst part.
Na Mary anaishi wapi?
Mary alikuwa anaishi, sasa my mom has two houses. Kuna hiyo ya home kwenye place alikuwa ametoka Na kuna hii ni dada alikuwa amejengesha time alikuwa anafanya job huko Nairobi.
Home. Na hii ya Nairobi.
So my sister anaishi ile huko home huko Nairobi huko. Unaona? So huko ndo anaishi.
Ni sawa. Sina lingine, without wasting a lot of time. I think maybe kama tutakuhitaji, we wanna tell you. Mimi nimesema thank you manze. Whichever time you have been watching at Kito Smart KETV. Unaweza tuambia wazo lako ni lipi kulingana na kenye msichana anatuelezea. Is she safe or not? Cause nasema kuna pia mambo yanamwandama na hiyo ndio imechangia zaidi aweze kukosa kuforgive this another guy. Cause anasema kuna mambo amengoja mbele kabisa yenye ameambiwa atoke by next week. Sister yake wanamsumbua wale walikuja na mamake, anasema wako US na amemwambia the moment before afike Kenya wanataka kuwa amevacate kutoka kwa ile nyumba anakaa, of which ni ya babake. So do you think something is cooking down there or not? Do you think this jamaa might be involved or not? So mimi sina lingine.
Wacha pale comment yako kulingana venye wewe umeelewa. Mimi lingine nimesema thank you whichever time manze, comment down there at Kito Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi. As we wait for the lady. Tupatane next time. Bye bye.